Tuseme tu kwa kweli sisi kama viongozi wa mkoa wa Morogoro na wana Morogoro kwa ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mheshimiwa kwa kweli alikuwa ameutembelea mkoa huu, amefanya ziara fupi ya siku 2 ndani ya mkoa wetu na alituasa mengi, lakini hakuacha kufurahia alivyoanza kuona ndoto yake inaanza kutimia ndani ya mkoa wa Morogoro, hasa kuhusu viwanda na mambo mengine. Kama unakumbuka, alikuja hapa kwa ajili ya kuzindua miradi mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni mradi wa kimkakati wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro ambao ni soko. Alifurahia soko la kimataifa na alisisitiza kama alivyokuwa akisisitiza kwamba yeye ni kiongozi wa wanyonge. Alisisitiza namna gani soko lile litatumiwa na watu wa ngazi zote, watu wa kawaida na hata hao wafanyabiashara wakubwa. Kwenda kuzindua kiwanda cha ngozi kule Kihonda, alikwenda kutembelea kiwanda cha kukoboa mpunga kule kule Kihonda, lakini pia alikwenda kuzindua kiwanda cha kuchakata mikunde, mazao ya mikunde mikunde. Kwa hiyo ilimpa faraja sana kwako, na akasema Morogoro kama anavyoitarajia kuwa ni ya viwanda, sasa inaanza kuelekea huko. Sasa sisi alitupa faraja sana kama viongozi wa ndani ya mkoa huu, na bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini aliahidi kwamba kwa siku 2 tu kwa Morogoro kwa ziyamtosha. Aliahidi kwamba atarudi tena, lakini sisi binadamu hupanga, lakini mwenye mipango yote ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemchukua kabla sasa hajaja kwa ile ziara ambayo kwa ameahidi ya siku nyingi zaidi. Lakini sasa aliyoyasema wakati wa ziara yake, sisi kama viongozi wa mkoa wa Morogoro hatuna budi sasa kuyaenzi kwa vitendo, kuhakikisha kwamba mkoa wa Morogoro sasa unakwenda kwa kasi kwa kufufua viwanda. Kwanza kazi ya kufufua viwanda vilivyosinzia, kazi hiyo tumeshaianza. Viongozi mbalimbali, mawaziri mbalimbali, baada tu ya ziara yake wamefika ndani ya mkoa wa Morogoro na wametuahidi kwamba viwanda vile kuanzia mwezi wa tano kuna kiwanda cha nyama kitafunguliwa pale Nguruhili. Hiki ni kiwanda cha kuchakata nyama ya ng'ombe pamoja na mbuzi, na kina uwezo wa kuchinja ng'ombe 100 kwa siku na mbuzi 1000 kwa siku. Hii tuna uhakika kwamba inakwenda kuongeza katika idadi ya viwanda. Lakini pia kuna kiwanda cha Canvas. Waheshimiwa waziri, tunashukuru sana wanaohusiana na eneo hilo, nao wameshatuahidi kwamba ndani ya mwaka huu kuna chochote kitafanyika ndani ya eneo ya kiwanda cha Canvas ambacho kinaajiri karibu wa Tanzania 2000. Kwa sisi viongozi wa mkoa wa Morogoro, hii ni njia mojawapo ya kumuenzi Mheshimiwa Rais wetu. Kama tuna kwa kumwenzi kiongozi wetu ambaye ametutoka, sasa tuhakikishe tunadumisha hali ya utulivu, amani na usalama kwa kuacha migogoro ya wakulima na wafugaji. Tunashukuru kwa kweli mpaka sasa tangu tumekuja, viongozi katika ngazi mbalimbali wamejitahidi pamoja na sisi tumeshirikiana pamoja, migogoro hii imepungua sana. Sasa ili tumuenzi hili lazima tuliendeleze na tulidumishe, ili tulenge moja tu, kutafuta shughuli za kiuchumi na tuzitekeleze kwa amani, kwa usalama ndani ya mkoa wetu, ili tuyapate maendeleo ya haraka, ili tuwe washiriki katika uchumi wa kati ambao Mheshimiwa Rais ametufikisha hapo. Ametutoka lakini ametufikisha hapo. Tuko mwanzo katika daraja hilo. Sasa tutafute uchumi wa kati wa juu. Lazima sasa tuache migogoro na tuchape kazi. Kuchapa kazi kwetu kwa sababu tuna kila aina ya rasilimali ambayo sisi tunaweza kuzitumia wana Morogoro tukaongeza kipato chetu. Sasa hivi tunajaribu kuangalia na nyanja nyingine. Najua hatujaendelea sana kiutalii, lakini tuna fursa kubwa sana katika utalii ndani ya mkoa wetu. Kama unavyojua, sasa hivi tumeunda kikosi ambacho sasa kitakwenda kuangalia. Na Mheshimiwa Rais alikuwa kipenzi sana na anapenda sana masuala ya utalii. Kwa Kwa sababu alikuwa ana maono mapana, na ndio maana utaona ndani ya kipindi chake cha miaka 5 karibu mbuga za kitalii tano zimefunguliwa chini ya mikono chini, zimeanzishwa chini ya mkono wake. Sasa sisi ndani ya mkoa wetu kuna sehemu kuna mbuga ya Mwalimu Nyerere. Sasa ile imezinduliwa yeye mwenyewe ndio ameifikisha hapo, na sisi lazima sasa tuhakikishe wana Morogoro tunautangaza utalii ili utalii uwe chanzo cha kipato cha mkoa huu, na kila mwana Morogoro tutamuomba ashiriki katika njia hiyo. Viwanda sasa, wawekezaji mbalimbali kuanzia wawekezaji wa ndani ya mkoa wetu tunawahamasisha sana kama uongozi wa mkoa waje sasa tutembee kwenye kauli ya kiongozi wetu kwamba Tanzania ya viwanda, tuseme Morogoro ya viwanda tuitengeneze. Tuna rasilimali za kutosha, rasilimali ambazo zinaweza kutumika kama mazao, nasema raw materials, kuanzia ya kilimo, kuanzia ya misitu yako huku. Sasa wapi kwa nini tukose viwanda? Na viwanda hivyo hata huko wilayani huko tuvitengeneze. Lakini nasema sisi mkoa wetu umejaliwa neema nyingi. Katika upande wa kilimo kule kule kuna mazao yenye thamani kubwa. Tumezoea kulima mazao mengi, lakini mengi hayana thamani kubwa. Tuna ndugu zangu, juzi nimekwenda kule Nyingwa kule. Nyingwa kule ni mlimani kule. Kule wana zao la karafuu. Zao la karafuu lile sina uhakika na bei, lakini kilo moja iko kwenye 10,000 na kitu 13. Sasa ndugu zangu, kule ile ni kati ya mazao yenye thamani kubwa. Unalima lakini unapata kipato kikubwa kutokana na kulima sehemu ndogo. Sasa hii nianze kutumia nafasi hii, kama tunataka kumwenzi mheshimiwa wetu, tuweke nguvu katika kilimo cha mazao yenye tija kubwa. Mojawapo ni hayo, hii karafuu, iliki inalimika ndani ya mkoa wetu, lakini hata sasa hivi tunakwenda kutumia hii tunayokunywa Haya yote ni mazao ambayo tunaweza. Sasa hivi mazao mengine ambayo lazima tuyawekee nguvu ni mazao ya miparachichi. Huko yalimika. Lakini bado kuna mchikichi. Mchikichi ni waombe sasa ndugu zangu wa Mlimba. Miche inapatikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaeneza miche kwenye maeneo ambayo vinatoa. Sasa tuchukue michikichi tuipande kule ili Mlimba baadaye iwe inasindika. Mlimba pamoja na Malinyi wanaweza kupanda michikichi na inastawi vizuri kwa wingi ili baadaye tuzalishe mafuta ya mawese. Baada ya msiba kutokea, Watanzania tuliingiwa na taharuki. Wengi waliingiwa na taharuki kwa kujua tutakuwa na mbadala. Lakini nishukuru katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kama walijua, yani ni katiba ambayo imeandaliwa yenye kuona mbele kinachoweza kujitokeza, na katiba ikawa imeweka utaratibu ambao ndani yake ni wa kuimarisha utulivu na amani na usalama. Sasa kwa hotuba mpaka sasa hivi ameongea mara mbili tangu amekuwa rais, lakini zile hotuba kwa sisi viongozi sisi sehemu ya uongozi wake, lakini wananchi, zimetupa matumaini na imani kubwa kwamba kumbe hatujapoteza, kumbe yaliyokuwa yamelengwa kufanyika yupo wa kuyasimamia. Kwa kweli sisi tuna imani kubwa sana Mheshimiwa Rais, na tunajua Tanzania yenye kasi ya kwenda kwenye maendeleo iko pale pale. Na niwaombe wananchi sasa, kikubwa sisi ni kumwombea Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe maono makubwa. Sisi kama viongozi tunasema tutaendelea na tuko tayari kumpa ushirikiano wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba watu wa Tanzania au Watu wa mataifa mbalimbali hawaoni utofauti wa uwepo wa hayati John Pombe Joseph Magufuli na mheshimiwa wetu rais wetu mpya wa sasa. Sisi kama viongozi tunamhakikishia tutamuunga mkono, tutakumpa support ya hali ya juu.